Kwa jina naitwa Neema Ichikilanoza, ndo diwani wa kata ya Simbo. Mimi binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai wa kuweza kufika mahala hapa leo, lakini vile vile niwashukuru wananchi kwa kuweza kuja kwenye mkutano na kuweza kuja kutoa kero zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiniona mimi nimesimama hapa, nimesimama na zaidi ya pesa za miradi bilioni 4 milioni 700. Si mnaziona hizo? Na 298 kwa miradi ya aina mbalimbali ikiwemo afya, maji pamoja na elimu. Japokuwa mheshimiwa mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto. Kijiji cha Kasuku maji, ile dhana ya kumtoa mama ndoo kichwani, kijiji cha Kasuku hakuna. Uongo ndugu zangu?
Mimi kero yangu ni maji.
Mimi naitwa Maneno Kitelo, mzaliwa wa Kasuku.
Hiyo kesi ni ya muda mrefu mkuu.
Sisi kero yetu kubwa ni ya maji.
Mwanasheria alishatushauri kwamba hiyo kesi tangu karibia miaka 30 imepita.
Maji bwana yanatupa tabu. Visima vingi sana havina maji, mabomba alituwekea lakini maji hayatoki.
Kijiji kiko hapo, hawakukata hata rufaa, wamemwacha mtu.
Walichokifanya walituunganishia maji ya kutoka hapo, sio ya kunywa, ni ya kutumia tu.
Akaelezea kwamba kwenye sheria za ardhi mtu ametumia miaka hiyo yote, kisheria huwezi kumtoa hata kama
Sasa kulingana na maji hakuna, tunabidi tuyanywe hayo hayo.
Na kama kijiji kinatakiwa kumlipa aliyevamia, si ndio?
Hatuna uwezo sisi wa kununua kwa sababu hatuna biashara, wengi sisi ni wajane, watoto wanateseka, tutapateje maji ya kufulia vidaso vya watoto?
Ni yeye tangu ameanza kuvuna hizo chikichi mpaka leo amepanda shilingi ngapi kwenye shamba lisilo lake?
Okay.
Kwa kazi Simbo.
Kwenye kipindupindu changamoto kwa mimi sijaipata, lakini naangalia wenzangu wanapata tabu.
Na mzungumzaji alikuwa anazungumza kwamba kuna fedha zinakuja. Hakuna fedha zinakuja kwa ajili ya kulipa walimu wa ziada.
Wale wanaokosa pesa ya kununua maji mazuri ya kunywa, wanakunywa maji yoyote, unakuta tumbo linaanza kuuma tumbo kwa sababu ya maji machafu.
Ni mipango ya wazazi kukubaliana walimu bilioni.
Kwanza kabisa nimpongeze mheshimiwa wenu diwani, kwa kweli ni mchapakazi kama wengine walivyomwelezea. Yaani kila nikiamka lazima niamke na simu yake kwamba mimi watu wangu wa Kasuku hawana maji. Kwa hiyo ni swala ambalo mheshimiwa diwani kimsingi kila wakati amekuwa akiliongelea. Sasa naomba nitoe ufafanuzi ufuatao. Nitaongelea kitu cha kwanza, kuna kisima ambacho kilichimbwa na RUWASA. Baada ya kuchimbwa na RUWASA ikawa imefikia hatua ya kupima wingi wa maji kwamba kuna maji kiasi gani. Kwa kuna pampu ambayo waliiweka pale kwa ajili ya kufanya hilo zoezi la kupima wingi wa maji. Ile pampu ilizamia mle kwenye kile kisima. Wakahangaika karibia mwezi mzima kwa ajili ya kuiopoa ile pampu, ilishindikana. Lakini pia kuna kisima ambacho nyie kama kijiji cha Kasuku mliomba ufadhili wa kupata mradi wa nini? Wa maji ambao unajulikana kama mradi wa Sheni. Nadhani mnaufahamu. Kimsingi ule mradi baada ya kupata kufadhiliwa na huo mradi ulifanyika na ukakamilika. Lakini baada ya kukamilika ikaonekana kwamba kuna changamoto ya makabidhiano kati ya Sheni na kijiji. Kutokana na kutokukabidhi huyo Sheni kijiji, kwa hiyo imeonekana yale maji yanatumika asilimia kubwa yale maeneo ya msikitini pale ndio maji yanatumika sana hapo, na yale maji yatakiwa yaende kwenye tenki letu la maji ili wananchi kwa wingi zaidi waweze kupata nini? Huduma ya maji. Kwa kutokana na hilo kwamba makabidhiano hayo bado yamesumbua, na kwa kuwa leo tuna mkuu wa wilaya mchapakazi, nadhani hili swala la kukutana na Sheni ili mwisho wa safari aweze kukabidhi kijiji, alafu kijiji sasa kikabidhi RUWASA ili tuweze kuendelea kuuboresha huo mradi wa hicho kisima ambacho mnasema kisima cha Sheni.
Jumatatu, Alhamisi saa 2:30 asubuhi mtafute Sheni popote alipo, muombe appointment aje kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya Alhamisi na RUWASA, tukubaliane kuhusiana na hicho kisima ili mradi huo utumike kwa ajili ya kijiji chote. Sawa sawa, asante.